Jambo na karibu mara tena kusikiliza magazeti kutoka Fire Radio Kiswahili. Mapitio ya waandishi wa habari ya Jumatatu Agosti 19, 2024 yanaangazia mkutano wa 44 wa kilele wa SADC na majaribio ya shirika hili kutatua mgogoro katika eneo la mashariki mwa Drc yako katika ukurasa wa mbele wa magazeti yaliyochapishwa Jumatatu hii mjini Kinshasa. Kazi ya mkutano wa 44 wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC ulifungwa Jumatano Agosti 17, ulishughulikia masuala ya uchumi, nishati pamoja na masuala ya amani ndani ya kanda hiyo. Ilikuwa katikati ya majadiliano wakati wa kazi ya troika ya chombo hicho na pia wakati wa kazi ya kikao cha wakuu wa nchi, linabainisha gazeti hilo. Wakuu wa nchi 16 waliohudhuria mkutano wa 44 wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC mjini Harare, Zimbabwe, walisisitiza dhamira yao ya kutoa msaada wa kisiasa, diplomasia na kijeshi katika kukabiliana na vita hivi sasa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, linaripoti shirika la habari la Kongo. Kulingana na shirika hilo, troika ya SADC ilikutana na kuangazia hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. SADC inasisitiza msaada wake wa kisiasa, kidiplomasia na kijeshi katika kukabiliana na mzozo wa ukosefu wa usalama mashariki mwa Drc. Kuendelea kujitolea kwa SADC kwa SAMIDRC, uwepo wa kikosi cha jeshi la SADC huko Kivu Kaskazini pamoja na ahadi ndani ya SAMIDRC Kongo ya askari wa kivita kutoka Afrika Kusini, Malawi na Tanzania ni miongoni mwa maamuzi yaliyochukuliwa na wakuu wa nchi kwa ajili ya nchi yetu, alitangaza Bi Therese Kayikwamba katika maoni yaliyoripotiwa na La Prosperite. Rais anaimaliza muda wake wa shirika na mpatanishi wa Umoja wa Afrika João Lourenço wa Angola, Eco News linaripoti, aliweka hadharani msimamo ambao sasa unapitishwa na nchi zote wanachama. Kulingana na João Lourenço, kwa kuzingatia makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyohitimishwa kuhusu mzozo wa silaha kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayotumika tangu Agosti 4, Angola inajitahidi kuchukua hatua madhubuti kwa nia ya mazungumzo na kusaini mkataba wa uhakika wa amani. Makubaliano ya amani kwa mujibu wa rais wa Angola yanachunguzwa na pande zote mbili na ambayo yataanza kujadiliwa na kujadiliwa kati ya pande za mawaziri kuanzia Agosti 20 mjini Luanda, linahitimisha jarida hili la Udaku. Kwa upande wake, Le Quotidien inaelewa kuwa rais wa Jamhuri ya Angola anataka kupata makubaliano haya kati ya rais wa Kongo Felix Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame. Ziara ya mwisho iliyofanyika Kigali na Kinshasa mnamo Agosti 11 na 12 ilikuwa mwanzo wa suluhu ya mgogoro huu ambao umedumu kwa muda mrefu sana kati ya mataifa hayo mawili. Kwa hakika, wakati wa mikutano hii miwili, rais wa Angola aliwasilisha kwa Felix Tshisekedi na Paul Kagame rasimu ya makubaliano ya amani ambayo kwa sasa yanachunguzwa katika kila chama, naongeza jarida hili. Media Congo.net inahitimisha, SADC inafanya juhudi za pamoja kudumisha hali ya utulivu ambayo kwa jumla imeenea kusini mwa Afrika, hata kama mzozo utaendelea mashariki mwa Drc, ambayo ni changamoto inayokabili shirika hilo yenye matarajio ya kutia moyo. Lakini kuhusu kujiondoa kwa wanajeshi wa Rwanda katika maeneo ya Drc, La Reference Plus inaonyesha mazungumzo yakiwa yamekwama. Rais wa Angola alisema kuwa wataalamu wa kijasusi wa Kongo, Angola na Rwanda ambao walikutana mjini Luanda Agosti 7 na 8 kwa pamoja walitengeneza mpango uliounganishwa wa kutokomeza FDLR na wanamgambo ambao utawala wa Kagame unaonekana kama tishio lililoko kwenda Rwanda. Alisikitika kwamba wataalamu walirekodi mkanganyiko katika maendeleo mbalimbali. Shukrani kwa kututega mwanzo hadi mwisho wa magazeti.